Kikubwa ambacho alichoweza kukifanya mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni Tiffah, watu wengi wameweza kushangazwa na ubunifu au ujuzi ambao aliyekuwa nao bibi huyu. Tuliweza kuona ameweza kuvalia nguo fulani ikimfanya kuwa kuonekana kama ni mama wa makamo. Sasa kubwa zaidi la ambalo limeweza kuzua mjadala huko mitandaoni ni kuhusiana na binti huyu kuweza kukua kwa haraka sana, na wengi wamedai kwamba sasa hivi huyu binti muda si mrefu bwana mkubwa Diamond Platnumz anaitwa baba. Sasa kwa muonekano ule ambao aliokuja nao bibie Tiffah Dangote ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz umeweza kuwashangaza watu wengi na kusema kwamba binti huyu bwana amekuwa haraka, ni juzi tu hapa sasa hivi ni mama. Kiukweli hii kitu ni kizuri sana. Sasa jambo kubwa ambalo Mama Dangote naye aliweza kufunguka na kusema kuwa akiwa akimrekodi bibi huyu akisema kwamba kiukweli Tiffah unakuwa haraka mjukuu wangu, sijajua ni vitu gani ambavyo unavolishwa huko, kwa sababu umekuwa ukikua haraka haraka. Niliweza kukuacha ukiwa mdogo sana. Kila siku unavyozidi kuja kwangu ndivyo unavyozidi kubadilika. Hichi kitu kikweli kinazidi kuniumiza sana na nafurahishwa wewe kuweza kukua haraka haraka. Sasa baada ya Mama Dangote kuweza kumsifia mjukuu wake hivi, Tiffah aliamua kumwambia bibi yake, nakula vitu vizuri bibi, na ndio maana nakuwa haraka haraka. Kikweli hii kauli iliweza kumfurahisha sana bibie Mama Dangote na kumwambia kuwa wewe utanikumbuka sana mjukuu wangu. Sasa baada ya mjadala huu wa bibi na mtoto, tuliweza kuona bibi Zuchu akiwa karibu na bibi huyu ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz Tiffah, akimwambia kuwa kikubwa azingatie masomo yake na kila kitu kitakuwa sawa katika maisha yake, azingatie swala zima la masomo, mambo mengineyo ayaache pembeni kabisa. Sasa baada ya ushauri huu wa Zuchu kwa bibie Tiffah, Latifa aliweza kufurahishwa nao na kusema kwamba ni wamama wachache sana ambao wanawashauri watoto wao vitu vizuri kama hivyo. Kiukweli nimefurahishwa na hichi kitu ulichoweza kukisema mama yangu, na nakupenda na nakuahidi siku ambayo nitakayokuja tena basi nitakuletea zawadi ambayo itakufurahisha sana. Kikubwa zaidi, mpende baba yangu, mjali, mpatie kila kitu ambacho anachokihitaji, pia muheshimu, usimueneze mitandaoni kama wanawake wengine ambavyo wanavyomzalilisha baba yangu huko mitandaoni. Kiukweli nakupenda sana mama yangu, wewe ni mama kitofauti sana, japokuwa watu walikuwa na kuzungumzia vibaya, ila ukweli wewe ni mama mzuri na mama bora kwangu, nakupenda sana, nampende sana baba yangu, ipende sana familia ya baba yangu, hasusani mama huyu kikongwe, na kuacha naye uweze kumlea vizuri. Kiukweli mtoto huyu ameongea maneno mazito kwa bibie Zuhura, na hii imemfanya bibie Zuchu kuweza kumpenda zaidi bibie huyu ambaye ni Latifa, kwa sababu ameweza kuongea maneno mazito ambayo wengi hawakuweza kutarajia kwamba binti huyu anaweza kufunguka vitu kama hivyo. Bwana, mambo ni mengi sana katika hii familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Tuliweza kuona Mama Dangote sasa hivi yupo karibu sana na mrembo bibie Zuchu, japo wengi waliweza kusema kwamba Zuhura hapendi na familia hiyo, lakini sasa hivi tunaona mambo yametaradadi. Tukirudi katika upande wa Esma Platnumz, na yeye pia ameweza kulegeza kamba na kuweza kukubaliana na swala ambalo aliweza kulifanya kaka yake Diamond Platnumz. Bana, nikusitu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.